Time mimi nataka pesa yangu. Unafikiria kuua mtu ni kitu rahisi?
Wewe angalia hii ni mambo gani? Eh?
Ũrĩa mũirĩtu nake athire gwĩka atĩa?
Si maneno, ni maneno mbaya sana. Enda uchukue vitu yako kwanza uende.
Ninaenda wapi?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254. Kawaida yetu hapa ni Eastern TV. Kabla hata tuende mbali, mimi husema make sure that you subscribe, you comment and also share hii video ikuwe inafikia as many people as possible. Guys, some few minutes ago tumekuwa na Mama Ham ambaye tumeongea, na baada ya kuwa tunaongeongea akataja maneno fulani, na mimi nimesema ya kwamba I'm not going to be to sitaegemea side yoyote. I'm going to be so neutral na tuweze kusikiza hii story because as I told you guys, we have taken this matter to the next level whereby we have made it ikuwe a police case. Many people requested tuweze kuwa tunafuatilia, but saa hii mahali tumefika, mama ameweza kuongea maneno ambayo ni ya very painful words. Ningependa kuwapa hii nafasi, we try and see whether we can come up with a conclusion about this and we see whether yale maneno ameongea ni ya ukweli ama ni ya uongo. Wahana, mambo vipi mama?
Niko poa.
Uko salama?
Mm.
Yes, ningependa tu kabla tujaenda mbali, unaweza kunielezea huyu unamjua kwa njia gani?
Okire kurehe ũhoro ũrĩkũ gũkũ?
We ndukanjũrie ona atĩa, taheana ndeto iria werwo. Hebu patiana, rudisha swali vyenye umeulizwa.
Kwani kuna shida yote mama?
Kuna shida sababu nashindwa kwa nini mnanifuatilia hata nyinyi. Sumume, unajua tu boma yangu niko boromoka inaboromoka.
Kuna maneno ambayo mama ameongea na ndio nimekuuliza mama, kwa uzuri tu, kwa heshima, huyu mama unamjua kwa njia gani? Ama wewe Wahamu unajuaje huyu mama ambaye amekaa hapa?
Mi namjua kama tu mama wa kijiji, namjua kama mama, tunaenda mkutano wa wamama na yeye. Pia namjua katika kanisa.
Hivyo tu ndio mnajuana?
Mi simjui pande ingine.
Wahamu, wewe unamjua aje? Amesema anakujua kama upande wa mama mnaendanga pamoja na pia kanisani.
Hivyo hivyo tunaenda kanisa pamoja, tunaenda mikutano pamoja. Na mimi nilikuwa rafiki yake wa dhati wa hapa, wa kuwekeana siri.
Ulikuwa rafiki yangu ama rafiki ya bibi ya Njoroge wangu?
Nilikuwa rafiki yako. Bibi ya Njoroge tunajuliania wapi?
Sina kuonaga tu kwa bibi ya Njoroge wangu.
Nikifanya nini?
Mi sijui mnaambiana nini.
Hakuna kitu. Mi sikujagi kwa bibi ya Njoroge. Si ulimfukuza?
Kabla nimfukuze, si alikuwa rafiki yako?
Hakuwa rafiki yangu. Wewe ndio ulikuwa rafiki yangu.
Kwani mko na shida? Because it seems that kuna mambo hapa. Kuna maneno ambaye huyu mama ameongea kukuhusu. Ningependa wewe utuelezee kijana wako alifariki kwa njia gani? Sababu hii story imekuwa ikifuatwa na Suzy until nikasema mimi mwenyewe ndaifuatilia. Nilikupigia simu na nikasema ya kwamba tunafuatilia hii kesi sababu hii kesi ishafika ikakuwa police case. Ningependa kujua tu kutoka kwako mama, mtoto wako alifariki kwa njia gani?
Haya, kama vile nilisema kitambo, kijana wangu niliyempenda alikufa na accident. Ilikuwa tu accident ya kawaida, tukaitwa tu tukajulishwa amepatana na accident, na hivyo tu ndivyo najua.
Ilikuwa ni accident. Njoroge alikufa kwa njia gani? Fahamu. Na usidanganye, tuambie details zote.
Alikufa na
Kile ambacho uliongea tuambie.
Mimi nimekwambia Njoroge alikufa na accident. Na mama yake huyu Ndiye alimuua. Lakini hakuwa anataka kuua Njoroge. Alikuwa anataka kuua, ulikuwa unataka kuua bibi ya Njoroge.
Ebu usiseme ati nilimuua. Nilimuua aje? Nilikuwa kwa hiyo gari?
Haukuwa, ulifungua tank ya mafuta na ukaweka chumvi. Na we mwenyewe ndio ulikuja ukaniambia kuna mtu amekwambia vyenye utafanya.
Si wewe ndiye mlipanga na bibi ya Njoroge?
Tulipanga, tuwafangire twiko.
Hii mambo ya chumvi na sijui nini sijui. Sijui mambo ya gari mimi.
Huyu ndiye aliua mtoto wake. Anajua.
Yep.
Na kwa nini mama unadanganya? Kwa nini uko na evidence zozote? Wewe unasema kwamba alikuwa na deni yako. Alikuwa na deni yako ya pesa ngapi? Uko na deni yake? Mama.
Si ni pesa tu zile wamama wanabadilishana kwa chama. Deni gani ingine nilikuwa nayo?
Ni pesa ngapi? Ni pesa ngapi ako nayo yako?
Ako na pesa yangu 10,000 na ako na pesa yangu ya miezi 5 ya 5,000, 5,000 yenye alikuwa ananilipa nisitoboe siri.
Aha, hapo ndio tuko mama Hana. Amesema kwamba uko na deni yake ya shilingi 5,000, 5,000, 5,000. Hiyo ni ya chama.
Pesa yake ile niko nayo ni 5,000 na ni yeye hakukuja kwa chama last time tulikuwa. Ndiposa nikapewa hiyo pesa nimpelekee. Nilienda kwako nikakukosa.
Uliniletea? Usidanganyane hapa.
Kwani pesa inaweza kaa kwa mfuko na haiwezi?
Kwa nini hukuniletea?
Nilikuja nikakukosa.
Hiyo ni uongo. Huna deni yangu 5,000.
Na saa hii sina pesa.
Na 10,000 ni ya nini yenye unasema wewe?
10,000 ni yangu yenye nilimpatia kwa chama. 5,000 hizi zingine za miezi 5.
Hebu acha kuniwekelea wewe.
Mwezi, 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 mwezi 5. Hiyo ni pesa ngapi? 25K, si ndio?
Ulileta kiherehere yako hapa kwa nini? Ya nini?
Kiherehere gani? Mimi sijaleta kiherehere.
Hiyo mambo yote unatoropoka, unaropoka. Ni ya nini?
Sababu ni ya ukweli.
Sio ya ukweli.
Uliua mtoto wako ukidhani utaua bibi ya Njoroge.
Na kwa nini hukuenda kwa polisi ukaseme?
Sasa si ndio ulikuwa unanilipa 5,000?
Ara.
Nisiseme.
Ulikuwa unamlipa 5,000 asiseme?
Mi sikumbuki nikimlipa. Hakuna mahali tulipanga na yeye. Yeye ndio walipanga mambo ya chumvi, mambo ya gari.
Sasa mimi ningekuwa nataka kuua Njoroge ama bibi ya Njoroge kwa nini?
Mlikuwa munaenda wapi na bibi ya Njoroge?
Tulikuwa na yeye akitoka.
Ndio mpangane na yeye atoke.
Tulikuwa na yeye.
Nani alikupea hiyo plan ya kukua unaweka gari kwa chumvi? Because mom,
Hii hata sijui mambo ingine. Unaona umri wangu ni kama mtu wa kufanya hiyo mambo inafanywa na hawa wasichana.
mimi sijasema hivyo, mimi sijapanga.
Eh? Mi umri yangu sio ya kufanya hivyo. Tena mimi nawezaje kuwa mtoto wangu?
Ah, wewe tiga kuitua, acha kujifanya hapa unajua vyenye ulifanya.
Kijana mwenye
Huku unataka kumuua, ulikuwa unataka kuua bibi yake.
nyinyi ndio
Yeah? Bibi yake, na ndio uliona wakati Njoroge alikufa, ulimfurusha akaenda, ukachukua vitu zote za Njoroge na hao wasichana wako.
Ulifukuza bibi ya Njoroge?
bibi ya Njoroge alijiondoa tu kwa boma. Hata hakupanga mazishi na sisi.
Wacha uongo.
Niligundua tu ameondoka na akaenda. Mi ningefanya nini?
Wakati mazishi ilifanyika, kuna mambo mingi sana nimeambiwa na nimefanya investigation about hii kesi. Nasikia nyinyi hata mkumweka ndani ya ile inaitangwa aje?
Eulogy.
Eulogy. Kwa nini ukakosa kuweka bibi ya kijana wako kwa karatasi ya eulogy? Because ni kweli alikuwa ameoa, ni kweli?
Ni kweli alikuwa na bibi.
Kwa nini mkakosa kumweka kwenye eulogy? Ama ni vitu zangu niliambiwa? Alikuwa kwenye eulogy?
Hakukuwa.
Unajua hawa watu wa Western wako na mambo yao. Njoroge alienda akaoa Mjaluo. Si vibaya, lakini huyu msichana unajua analeta watu wao wana shida huko, ndio huyu ako na Steve, ndio huyu ako sijui nani, kwa boma anajaza watu kwa nyumba. Lakini sikuwa na mambo na yeye. Wakati Njoroge akafa, akakuja akachukuliwa na watu wao. Sasa tungepanga akiwa wapi? Tungemweka aje kwa eulogy?
Wewe ndiye ulisema asiwekwe. Wewe ndiye kusema.
Wewe ulikuwa iki
Si nilikuwaga kwa komiti.
yeye akasema
Yeye ndiye alisema asiwekwe, bibi ya Njoroge asiwekwe hapo.
Tena hajawekwa na tujapeleka mahali kwa nini?
Nimekwambia huyu ndiye.
Hatujaenda kwao.
Si unasikia?
Wahamu uko na shida na huu na Wahana mko na shida ingine apart from ya pesa?
Hakuna.
Ni kama unajua mambo mengi sana kuhusu hii mambo yote. Na ni kweli ma'am, because I had that paper of eulogy, sijui kama tulibeba, nilikuwa nayo. Na niliangalia na nikaona ni kweli haukuweka mke wa Njoroge kwenye eulogy.
Hata wewe niko na mambo yako nitasema.
Mambo gani?
Nyinyi wote mko na mambo yenu.
Vile unanijua hata mimi nakujua, nimekumbuka. Unakumbuka vile ulifanya
Nini? Gini?
huko kwa Mama Kamau?
Wewe, acha hiyo mseneneko yako.
Unakumbuka vile uliingia kwa hiyo bedroom?
Nikafanya nini?
Ulifanya nini?
Hakuna kitu nilifanya.
Uko na vitu ulisema.
Mimi sijui, hata mimi sijui. Sijui hiyo.
Mimi pia nitasema.
Mimi sijui. Wewe utaenda kusemea kwa Mama Kamau.
Utasema sababu ukweli umejulikana.
Utasema sababu nimesema ni wewe
Wacha nikwambie Mama Hamu.
Na hata
uliue mtoto wako.
Mimi siwadanganyi by the way Mama Hamu.
sijui kwa nini
Na Wahana siwadanganyi na nawaambia tu ukweli. Hii kesi venye tunaipeleka ikiendelea hivi inaenda kukua police case. Na wanasemanga gutire mwishi na moshodhanĩrĩria.
Ndiye atashikwa.
Wewe mwenyewe ulikuwa unajua that hapa kuna siri. Lakini ulinyamaza na hii siri mpaka mazishi yenyewe ikafanyika. Nini imefanyika? Wewe umechukulia situation ya mtu. Ukiona mtu ameibiwa, ukiona mtu ameuawa ama kitu fulani kifanyika, kitu ya kwanza yenye unafaa kufanya kama witness, unafaa kufanya nini?
Kwenda kuripoti.
Kwa nini wewe mwenyewe ukwenda kwenye polisi uripoti? Na wewe mama, kwa nini wewe mwenyewe ukafurusha mtoto wako, bibi ya mtoto wako kwenye nyumba, na unajua kabisa ni mtu ambaye ako na familia na kabisa alikuwa mke wa mtoto wako?
huyu mama ni jina ananiharibia. Unajua hata boma yangu kwa saizi mzee ameondoka, sijui alisema ameenda kwa brother yake Ruitokto. Eh? Sijui mzee, sijaona mzee akitoka kwa boma ati ameenda.
Wewe umemfukuza cha kusema hapo ati ametoka.
Ni vile tu alipatwa na hii mambo inaongelelewa na huyu mama.
Nani alipatia huyu simu?
Hii mambo unatoa wapi?
Nani alipatia huyu simu yangu? Nani alipatia hawa simu yangu?
Mimi tulikuwa tu tunaenda na mzee wangu.
Mkampatia. Mlikuwa mnataka nikuja niseme nini?
Mimi nilipewa namba yako, nilipatiwa na Baba Njoroge.
Walisema wako on survey. Sijui walikuwa wana survey nini. Sijui walikuwa wanataka nini. Nyinyi kwanza kwa nini mlichokora simu yangu?
Mama, hatuko hapo tafadhali, tusirudi hapo tafadhali. Mimi nimeuliza tu swali.
Niliwaambia tu ni nyinyi mumeanza hii mambo ya kuniharibia boma.
Ndio tuka hapa tuongee mama. Tulikuwa tumesikizana na ukasema ya kwamba utajitetea. Hauko tayari.
Si ndio nimejitetea, nimesema mi sijui mambo.
But huyu amesema ya kwamba ni wewe uliua mtoto wako. Kwani huyu anadanganya?
Nimekwambia amekuja mara ngapi kuniambia ataka kufanya hivi, ataka kwanza atafute.
Mtagoja tukae pamoja na yeye mahali ingine, alafu tukiongea tutawaletea maneno kama mnataka kuendelea.
Hey, mnakaa na nani? Mimi sikai na wewe.
Sababu hata mimi niko na yale mambo na kuchukia.
Maneno gani?
Niko nayo.
Ni ya Njoroge na bibi yake.
Niko nayo.
Ameua nani huyu?
Mimi nimeua nani? Nimeua mtu?
Njoroge alikufa tu kifo ya kawaida.
Hakukufa kifo ya kawaida. Alikufa kifo ya bibi yake.
Unajua mi mara ya kwanza nilitaka tu we, mi hata sijui.
We,
Kwani unafungia maneno mama? Ongea kama huyu amekukosea.
Sijui. Huyu ndiye alitoa mambo ya chumvi. Mi ningejuaje?
nikatoa wapi?
Ni nani alikupea idea kuchukua chumvi
Sijui.
Kwa hivyo ni kwa gari.
unaweka kwenye gari?
Unasema nilikwambia mambo ya ukaenda ukachukua ukaweka.
Si ni wewe uliniambia?
Wewe ni wewe ulimwambia?
Mimi sikumwambia, yeye ndiye alikuja kuniambia.
Ndani ndio nawaambia gutire moshi na moshi. Hakuna mtu wa muhimu.
Yeye ndiye alikuja akaniambia kuna makanika amemwambia kama anataka bibi ya Njoroge akufe, afungue nini tank aweke chumvi.
Huyu ni huyu alitoka na hiyo mambo.
Akienda atapata accident huko berebere. Sasa naye bibi ya Njoroge sijui kama ni yeye alikuwa ametoka na gari ama Njoroge alichukulia gari wapi ama walipatana wapi, mimi sikujua.
Wewe unaongea hivi sababu haikuumi. Mtoto ni wangu. Mtoto wangu ndiye alikufa. Inakuhusu nini? Inakuhusu nini?
Hakuna kitu inanihusu.
Inakuhusu nini?
Hakuna kitu inanihusu.
Huyo ni kijana wangu.
Ni vile mimi nimekuja kuulizwa maswali.
Sasa hii mambo unaropokwa ni ya nini? Mtoto ni wangu.
Oh, kwa hivyo ulikuwa unataka kumuua hata yeye?
Na mtoto najua tu alikufa kwa ajali ya barabara.
Cha uongo.
Mtoto ni wako, alikufa kwa ajali ya barabara na kuna witness ya mtu ambaye anaongelelea mambo fulani.
Na kila mtu anajua
Mama, sitaki ufungilie.
huyu ni pesa anataka na hakuna pesa nakupatia.
Nimekuuliza swali.
Na yenye ulikuwa unanipatia bereni ilikuwa ya nini?
Mi sijui.
Mbona ulikuwa unanipatia?
Uko na ushahidi gani nilikupatia?
Ulikuwa unampea cash ama ulikuwa unamtumia na M-Pesa?
Hakuna.
Ulikuwa unapewa cash ama M-Pesa?
Alikuwa ananipea kazi. Kwani unafikiria ni mjinga naweza nitumia na M-Pesa?
Ndio unyamaze, si ndio? Usiongee.
Mimi sijakupea pesa. Hebu enda polisi ukaseme.
Wewe unaongea na mtoto wako? Nani?
Mtoto gani huyo?
Bibi ya nani ya Njoroge? Mnaongea?
Hatuongei. Si alienda kama mwaka mmoja sasa umeisha.
Na wewe unajuanga watoto wa Njoroge chenye wanakula?
Mimi nikusikia tu, nilisikia ati amezaa mtoto. Unajua akitoka hapa alikuwa na mimba. Mimi si, na hata nilikuwa na shuku kama huyo Steve ndiye mwenye mimba. Sijui.
Uliwahi mpata akifanya kitu yote ya kucheat?
Mimi nilikuwa naonaga saa zile Njoroge ako kazi nje, Steve ndiye ako huko. Saa yoyote Njoroge ako nje, Steve ndiye ako huko. Saa ile hawako na Steve, naye huyu anajiingiza kwao.
Mimi sijai kuwa na bibi ya Njoroge mahali. Hata ukimuona umuulize kama mimi tulikuwaga marafiki.
Mlikuwa marafiki mkiongea na yeye.
Unaweza aje kuwa rafiki ya mtoto na mama?
Ama ni nyinyi mlipangia, ni nyinyi mlipangia Njoroge wangu? Ni nyinyi mlipangia mtoto wangu? Na kwa nini ikawa Njoroge ndiye alikuwa na hakuwa, alikuwa ameenda kazi?
Sasa hapo ndio utatuambia ilikuwaje.
Ndiye mtatoa mtoto wangu sasa.
Njoroge aliacha nini?
Umejisema mwenyewe.
Yenye ilifanya nini, ile ambayo ilifanya ukamtoa ukafukuza mtoto wako? Sababu kusema tu ukweli, bibi ya Njoroge ni mtoto wako. Ni nini ilikushika mpaka ukaona mama huyu mtoto siwezi mvumilia hapa sababu hakuwa cheat? Kwa nini wewe mwenyewe ukachukua vitu zote ambazo zilikuwa za Njoroge, badala uchukue mke wa Njoroge umpatie mali, umwambie hii ni mali ambayo imeachwa na mtoto. Wewe mwenyewe ukachukua hii mali, wewe mwenyewe ukajiekea. Huyu amekuja hapa akasema hata ni kama bwana wako aongeangi sababu ulimkorogea. Anasema mambo ya ukweli.
Bwana yangu tena anakujia wapi? Tena
Anaongeaga kwa hiyo boma ama ni wewe unaongea?
Kwa nini haongei?
Hata wakati wa mazishi kuna
Tumekaa na yeye miaka 40. Mimi hatujakosana na mume wangu. Ushawahi kuniona kwa barabara nikirudi ati naenda?
anasemaga kitu? Anaongeaga kitu?
Anaongea.
Anasemaga aje?
Unajuaje haongei? Hebu tuambie.
Mbona hakuongea wakati huo wa kifo?
Hebu tuambie kama ni wewe unajua.
Hata ukifukuza bibi hakuongea, hakusema kitu. Alisema kitu.
Kusema ukweli, bibi ya Njoroge ndiye alijiondoa kwa boma.
Wewe uko na evidence
Na mimi singeachilia ile biashara yake. Hiyo duka hata nimeleta nini msichana wa brother yangu ndiye akalie hiyo nini hiyo biashara. Mimi singeachilia mali ya Njoroge wangu.
Si unasikia?
Singeachilia.
Si unasikia? Hangeachilia mali na ndio ilikuwa ilikuwa nataka auwe bibi ya Njoroge.
Hiyo nyumba yao nilikodesha sababu haingekaa hivyo bila mtu.
Uko sure mama unaongea mambo ya ukweli?
Yes. Lakini sio ati nilikuwa nimepanga. Ni vile tu niliona boma haiwezi kaa hivyo. Inahitaji mtu wa kukalisha. Biashara haingeweza kaa hivyo. Ilihitaji mtu wa kuendesha.
Bibi ya Njoroge alikuwa
Sasa
Wewe uko na evidence
amesema.
ninakujia wapi na kukufa?
gani ya kwamba huyu amekorogea mzee wake?
Hebu ongea.
Sasa hata wewe unaangalia mtu unaona.
Hebu sema.
Si hata wewe unaenda unaangalia mtu.
Okay, unajua kuna
Hakuna kitu huyo mzee anasemaga kwa hiyo boma. Huyu akisema ni kwenda unaenda. Bibi ya Njoroge aliambiwa ni kupaki na kuenda. Na mzee hakusema kitu. Unasikia biashara imeletwa mtu mwingine, mzee hakusema kitu. Unasikia boma ya Njoroge imeletwa mtu wa kukalisha, mzee hajasema kitu.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.